Eh! Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer. Là, les trucs. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui. Ah.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kama kawaida, Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Asanteni sana, karibuni sana. Nataka tu reflect jana maandamano jinsi ambavyo yalikuwa, tuangalie kama kulikuwa na win ama win-win ama win lose, lose win, na tuangalie ni faida gani ambayo maandamano yameleta nchini Kenya, kando na hasara ambazo zimekuwa zikipatikana pale ambapo magoons walivamia mashops nyingi sana nchini Nairobi ama mjini Nairobi. So wacha tuanze. William Samoei Ruto ni mjanja sana, aliamua hawezi kaa Nairobi. Alienda mazishi ya babake gavana wa Kilifi anaitwa Mung'aro ya so walikuwa kule na Raila Amolo Odinga. Jambo la kwanza ni kujificha, kuweza kuondokea hizi vita na kuwa ati hawakuwa wanahusishwa na haya maneno ya ni karata za kisiasa. Wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua walikuwa wanazunguka dunia mzima, wapi Germany, walikuwa USA, walikuwa France. So hii ni karata tu kama ya kawaida, lakini walikuwa one day before wametokelezea na kuweza kuongea. Hey. So point number one, William Samoei Ruto amelose, hii yake imeenda hata 10-0. Ya, jambo la kwanza alijaribu hata kuambia baba ni aje zungumuza kuhusu maandamano, ikijulikana kwamba baba ni wa maandamano, baba ni baba wa maandamano na anajulikana, apatiwe heshima yake kwa zile maandamano ameshaiongoza nchini Kenya. Lakini hakusaidia chochote by the way. Ya, hakuweza kutuliza vijana kuambia ya kwamba waweze kunyamaza. Point number 2, ye mwenyewe instead ya kuenda kukashfu vitendo vya polisi ambao wachache wamekuwa wakiua wengine, yeye alienda kuwapatia congratulation kule, na ni kwa sababu ya kucheza mpira. Yaani wameshinda Premier League, hiyo ndio kitu ya maana zaidi. Kushindwa kuweka doria ama amani nchini Kenya, lakini kucheza mpira, hiyo ndio sasa ilikuwa jambo la kwenda kuambia kwamba amefurahia na wao. So point number 1 ni ya kwamba waliogopa State House na bunge ilikuwa imewekwa hata bulb wire zile waya ambazo ziko na mpaka visu. Walikuwa wanajua hawa vijana kuingia State House ni rahisi kabisa, so waliweza kufunga njia ambazo ni main, Thika Road, Kiambu Road, njia ya Waiyaki Road, kuzuia vijana wengi sana kuweza kuingia. Nao vijana ni akina nani? Walikuwa wamekesha hata Nairobi, na wengine waliamuka asubuhi na mapema before wafunge hizo barabara, walikuwa wameshafika. Point number 2, walijaribu kitu ambayo ingekuwa ni mbaya zaidi. Hii naita masaka. Hii ingekuwa ni masaka. Hiyo kitu ya kujaribu kufunga TV ya kwamba zisiweze kupeperusha, hapo kulikuwa na njama ingine ilikuwa kali sana ambayo ingefanyika. Na hiyo kitu sijui kama mliona president akiwa katika yale mazishi, for the first time alichukua simu akiwa kwa occasion yote. President huwa achukui simu. Ako na hata ma PA, ako na ma PS, hao watu wako na mpaka printer, anaweza mpatia tu kakaratasi, anasoma jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Lakini yes, of course, lazima angeweza kupatiwa intelligence reports ya mambo jinsi ambavyo yanaweza kuendelea nchini Kenya, yakiwemo kama wamefika State House na kama ya kwamba hizo TV zingeweza kufungwa, jambo ambalo lingekuwa jambo mbaya zaidi kwa sababu maybe next step ni majeshi wangeweza kumwagwa mtaani kuweza kudeal na watu na kungetokezea vifo ambazo ni nyingi sana. So mimi kwangu hiyo ni 10-0. Na jambo la nne, William Samoei Ruto apart from mlima, unajua amekuwa akisema mlima mlima, Rigathi Gachagua na mlima mlima, vijana wameenda mlima ilienda ikiendanga, hiyo tutashinda tukizungumza. Hawa vijana ni wengi sana na wamefanya demonstration Kenya mzima.
Mombasa hata ndio ilianza mapema, ilikuwa kwao mapema ndio best. Sehemu kama Murang'a, sehemu kama kule Nyandarua, I think so, sehemu nyingi sana Nakuru walikuwa wameshaamuka. So Nairobi, yes of course, ilikuwa ni mama yao, lakini hii ilikuwa ya kuonyeshana ya kwamba vijana wameenda wakienda wakiendanga. Point number 4, imemuonyesha ya kwamba Raila Amolo Odinga as a person, I'm not talking as a Luo, si Wajaluo wote wanafurahia hii kitu. Imemuonyesha kwamba baba msaidii. 2027 baba msaidii. Unajua ilikuwa wanadhani ya kwamba ati baba atashika vijana wale wa ODM wakose kuja kwa maandamano. Wengi walidhani maandamano ni ya Wajaluo tu peke yake. Sasa hii si tuseme basi ilikuwa ya hao wengine plus, yeah? Sababu hatuwezi sema hii maandamano ilikuwa ya Wakikuyu. Hakuna kitu kama hiyo. Hii maandamano ilikuwa ya vijana. Gen Z ni wengi, vijana ambao wanatumia akili, wale ambao wanajua ya kwamba wamefinyiliwa, maisha yao yako pale hatarini sana, yani economy, payslip, mtu yoyote anajua ya kwamba amesoma. Kenya tumesoma, vijana wako sawa, lakini kukosekana kwa kazi kumechangia pakubwa zaidi. So mimi kwangu kila kitu ni lose. Ukiongea kila kitu ni lose. Wame lose. Gavana wa Nairobi atakapenda ya lazima aweze kutumia vijana wake City Council kuweza kuosha Nairobi, na hapo kuna mshahara wataongezewa ni ile ile, hawezi ambiwa ati kuna extra cost ya kwa sababu ati Nairobi ilichafuriwa. Jambo lingine, vijana hawajalala. Hiyo ilikuwa tu ni kionjo. So wacha tu kwanza warudi nyumbani wakule, I'm very sure kitaendelea. So leo tunangojea press briefing kutoka kwa CS wa Interior. Nimeona pale Harambee House wamepangana pale, wanataka kutoa press briefing. Tusikie jinsi ambavyo watajitetea, lakini all in all kuna vijana kama 10 ama 11 wameaga dunia kwa njia moja wala ile nyingine. Mapolisi wengi wameweza kupigwa, yani ma police station kuchomwa, mali nyingi sana yameweza kupotea kwa sababu yes of course maandamano kama yale hawezi sema ati goons hawezi kosekana kule ndani. Yeah, na hii zile goons ni zile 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 ambazo wanalipa. Mtu ambaye unalipa 500 ama 1000 tu akuja achape vijana wenzake. Je, kukifika jioni aone hii supermarket hii si atafanya kenye anajua? Yes, kenye amefundishwa na wao viongozi wao. So mi naweza sema goons walikuwa, lakini si wale ambao walikuwa wanaenda kupigania haki, because ilibaki ni usiku, ilikuwa sasa ni usiku wa magoons. Magoons waliiba, tuliona kukiripotiwa kule Githurai na sehemu kama zile, kulikuwa na shida ingine kubwa sana. All in all, it's a big win to young people ya kwamba we are the people na sisi ndio wenye nguvu. Ni statement kubwa sana ya kwamba 50 plus 1 ilienda ikiendanga. William Samoei Ruto ana 50 plus 1, ni atafutilie, na the last option yenye amebaki nayo ambayo ni sure bet ni kutengeneza maneno kama kawaida, ukarabati ambayo Oscar Sudi amekuwa akisema wataongezea. Yeah, hiyo tu ndio imebakia. Otherwise one term ni real kabisa. Najua ni kuregret kukubwa zaidi kuweza kumtoa Rigathi Gachagua, na mimi naweza sema ni vizuri, ilikuwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hata Yesu mwana wa Mungu alikufa kwa dhambi za watu wengine. So Rigathi Gachagua iko haja gani angekuwa katika ile serikali ya kufinyilia watu? Lakini yeye alikuwa msema ukweli, akaweza kujizungumza mapema na wakupenda ukweli wake na wakaweza kumfukuza. I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu kama Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.